Habari ya uzima ndugu zangu wa Tanzania, ninawasalimu katika jina la Bwana. Ninamshukuru Mungu kwa kibali alichonipa muda huu na saa hii kuja kuongea nanyi ndugu zangu wa Tanzania. Na nichukue hii nafasi nzuri kuwashukuru wale wote ambao mmeshirikiana nasi katika video iliyopita ya ujumbe ambao aliachilia Mungu ndani yangu kuhusu taifa la Tanzania. Mungu awabariki sana kwa kusambaza kwa watu mbalimbali, kutoa taarifa kwamba Mungu anataka tumgeukie. Mungu awabariki sana, na mimi na kwa niaba ya Gospel Media tunawashukuru sana. Mungu awabariki kwa kujali amani ya Tanzania, kwa kujali na kutii kile Mungu ambacho alikuwa amekiachilia ndani yangu, na si kwangu tu, nafikiri ni kwa watumishi mbalimbali. Lakini pia katika zile comment nikakutana na watu ambao wanasema hata mimi Mungu alinisemesha kwa habari hiyo, lakini sikuweza kutambua. Mungu awabariki sana, maana roho ya unyenyekevu imeingia ndani yenu na utii wa hali ya juu hata kuweza kusambaza ile video. Mungu awabariki. Lakini nashukuru tena kuja kukutana nanyi kwa wale wote ambao wamepata ile video na wanasema ndani ya mioyo yao tuko tayari kutii kile Mungu ambacho amesema. Tunamjua baba yetu vile anavyoongea na tunaamini kile Mungu ambacho anasema, kwa sababu ana makusudi mazuri ndani ya maisha ya watu wa Tanzania. Ni kwa sababu analipenda taifa la Tanzania, hata anataka tumgeukie. Lakini ndani ya mioyo yao wanasema kwamba tupo tayari kuomba, tuko tayari kujinyenyekeza mbele za Mungu. Naomba tuungane katika mfungo wa siku 7 wa kuliombea taifa letu la Tanzania, kwa lengo kwamba tumesikia Baba ambacho amekisema, tumesikia kwamba anasema tumgeukie. Kwa hiyo tunajinyenyekeza, tunatii kile Mungu ambacho amesema, tukiamini kwamba bila yeye hatuwezi, tukiamini kwamba Mungu asipoulinda mji waulindao wafanya kazi bure, tukiamini hatuna msaada mwingine isipokuwa ni Baba. Unasikia ndani ya moyo wako kwamba niko tayari kuomba kwa ajili ya taifa langu, niko tayari kuomba kwa ajili ya Tanzania, niko tayari kufunga. Na kukaribisha sana mpendwa katika Bwana, tuungane pamoja nasi, maana Mungu huwapinga wenye kiburi na huwapa wanyenyekevu neema. Tujinyenyekeze taifa la Tanzania mbele za Mungu, ni kwa sababu yeye ameonyesha anatupenda, nasi tunyenyekee, tuombe rehema. Mungu wetu ni mwenye rehema. Mungu wetu ni mwenye kusamehe taifa la Tanzania. Basi nitaomba ili kuachilia mwongozo wa mfungo. Mfungo wetu utakuwa ni wa siku 7. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru Baba kwa nafasi hii nyingine tena katika taifa la Tanzania. Tunasema asante Baba kwa kuwa unatupenda hata ukatuachilia yale mambo ya siri ambayo amepanga adui kwa sababu baada ya mwanga kulishambulia taifa letu la Tanzania. Lakini Baba, ulivyo mwingi wa rehema na neema, unatupenda watoto wako, ukaachilia mfalme amani taarifa hii. Nasi tumekubali, tunakuja mbele za uso wako Baba, tunanyenyekea mfalme amani. Tunaomba neema yako ikae pamoja nasi. Tunaamini bila wewe hatuwezi kwenda mfalme amani. Maana wamesema kwamba watendaje wasipopelekwa, maana ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari ya mema. Nasi tunaomba Bwana ukae pamoja nasi, Mungu wetu na Baba yetu, na tunakushukuru kwa kila jambo ambalo limetokea katika Tanzania. Tunatambua kwa kila jambo wewe ni mwema, kwa kila jambo mapenzi yako yatimizwe. Nasema asante Baba, kawabariki wale watoto wako wote ambao wamepata utii ndani ya moyo yao na uamsho wa namna ya tofauti kwamba tuko tayari kunyenyekea. Lakini Baba, wakumbuke na wale ambao ndani ya mioyo yao adui ameweka moyo mgumu, ukawape Bwana moyo wa nyama wa utii na unyenyekevu. Pindi tunapokwenda kwenye mfungo huu, twende pamoja nasi. Nasema asante Bwana, anza nami na maliza nami. Pindi ninaponena nikanene maneno yenye utukufu wako, nisiongeze neno lolote wala kupunguza neno lolote. Asante Bwana, ninajua bila wewe siwezi. Nikiomba yote ni katika jina la Yesu. Amen. Thank you Jesus. Basi tutafata mwongozo huu, tutakuwa na mfungo wa siku 7. Kwa ajili ya lengo kubwa ni kuomba rehema mbele za Mungu, kujinyenyekeza mbele za Mungu, kugeuka kama Mungu alivyosema tugeuke, tumrudie yeye na kuomba rehema ili aweze kulitawala taifa letu la Tanzania. Amani iendelee, ili pindi adui anapokuja kunyanyua mishale akute Mungu ameshakuwa kiongozi mwema katika taifa letu la Tanzania, katika ulimwengu wa roho. Namba 1, agizo la kumgeukia Mungu, ambao ni mstari Mungu ambao aliachilia kwa ajili ya taifa kumgeukia, ambao ni katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7 mstari wa 14. Anasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, Basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Lakini namba 2 ni vita vyetu. Tunapoingia katika kunyenyekea na kutii kile Mungu ambacho ametusemesha kwamba tutii, anataka tugeuke. Wapendwa, tunaingia kwenye vita. Adui hataki, kwa sababu hata hivyo ni siri Mungu ameamua kuiachilia kwa watoto wake kwa lengo la kutuponya. Kwa hiyo tunaingia kwenye vita, na hiyo ni katika Waefeso 6 mstari wa 10 na mstari wa 11 na 12. Anasema kwamba vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Lakini namba 3, kuomba rehema za Mungu katika taifa letu la Tanzania. Kuomba rehema za Mungu, kumwomba Mungu atawale katika taifa letu la Tanzania. Amani, furaha, vicheko viendelee kutawala katika taifa letu la Tanzania, ili adui asipate nafasi ya kuweza kutushambulia kwa namna yoyote. Na hiyo ni katika Zaburi 103 mstari wa 8, Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Lakini katika Zaburi 86 mstari wa 5 anasema, kwa maana wewe Bwana umwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao. Mungu wetu yuko tayari kutusamehe. Mungu wetu ni mwingi wa fadhili. Mungu wetu yuko tayari kuachilia rehema ndani yetu wa Tanzania. Wale wote ambao wameguswa na ile video wanasema tuko tayari kutii. Mungu anapenda unyenyekevu. Maana Mungu wapinga wenye kiburi na huwapa wanyenyekevu neema. Tunyenyekeze mbele za Mungu wa Tanzania. Tuseme, Baba, tumesikia, tunatambua bila wewe hatuwezi kwenda mahali popote. Tunahitaji msaada wako, uturehemu. Mungu wetu atatusikia jamani. Ni mfungo wa siku 7 na utaanza tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2021, lakini utamalizika tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2021. Lengo letu ikiwa ni moja tu, tunaomba rehema mbele za Mungu. Tunaomba Mungu atusamee, aturehemu kwa kila tulilokosea. Baba amesema nasi mara nyingi, lakini tumekuwa ni wenye kiburi, na Mungu wapinga wenye kiburi. Iwe ni wakati wetu wa kutii na kunyenyekea mbele za Mungu ili kuzuia lile lisitokee. Maana Mungu anaweza akasema na mtu kwamba uombee taifa, anaweza akasema na mtu kwamba uombee kanisa, lakini anaweza akaachilia kwa wote. Hii ni Mungu ameachilia kwamba ni taifa zima tumgeukie, kama kipindi cha Nuhu alisema kwamba mjenge safina, lakini kinda alikuwa akimwambia kwamba tujenge safina, wengi walikuwa wakidharau na kuhisi kwamba amechanganyikiwa, lakini alijenga safina akawa anawaambia kuna gharika, lakini watu walikuwa wanadharau. Ni kama leo Mungu ameachilia ujumbe ndani yetu wa Tanzania, lakini kuna wengine wamedharau na kuna wengine kila mtu amejibu vile anavyojisikia. Lakini wale ambao tumepata roho ya uamko ndani yetu na tunaijua kweli ya Mungu, naomba tushirikiane kuijenga safina ili pindi gharika itakapokuja katika taifa la Tanzania inatukuta tupo katika safina. Pindi adui anapokuja kunyanyua mishale yake katika taifa la Tanzania, anakuta katika ulimwengu wa roho Mungu amesimama. Tujinyenyekeze, tutii wale wote ambao wanasikia mguso ndani ya mioyo yao. Tuungane katika mfungo huu wa Tanzania wote. Ninaomba jamani, amani ni ya wote, bila kujali kabila, bila kujali dini. Yoyote ambaye anasikia mguso kumwomba Mungu kwamba Mungu tusamee, tumesikia Baba tumekosea, tulijisahau mfalme amani. Tunakuitaga tu wakati wa shida, lakini wakati wa raha tunakusahau mfalme amani. Tunaomba utupe neema na kuendelea kuomba zaidi na zaidi kipindi cha amani inayokuja. Tusijisahau kwa sababu mipango uliotuonyesha kwamba adui anaandaa mipango mibaya, baada ya mwanga kuna giza mbele ambalo amekusudia. Tutambue tu kwamba adui anakuja kuharibu, kuvunja na kuiba. Hajawahi kuja kuweka mema katika sehemu yoyote ambayo anapita adui. Tujinyenyekeze mbele za Mungu wapendwa. Na Mungu awabariki sana wale wote ambao wanasema tuko tayari kufungwa kwa pamoja. Tujinyenyekeze mbele za Mungu na tumekubali kutii kile Mungu ambacho anatusemesha. Mungu awabariki sana Watanzania. Tuilinde amani ya Tanzania. Mafanikio, amani, furaha, vicheko na maendeleo ya taifa zima iko mikononi mwa Watanzania. Utii wetu ndo maendeleo yetu.
Utii wetu, unyenyekevu wetu ndio furaha yetu na amani yetu katika Tanzania. Mbarikiwe wale wote ambao mmesikiliza hii video, na Mungu awabariki sana, awape roho ya uamko wa kunyenyekea na kutii agizo la Mungu aliloliachia kwa taifa la Tanzania. Mungu awabariki.